Je, hospitali katika kaunti ya Busia zina uwezo wa kuhudumia majeruhi wa ajali za bodaboda kikamilifu? Ni swali ambalo taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI inasaka jibu lake kupitia uchunguzi ulioanza mwaka 2019. Kufikia sasa, uhaba wa vifaa na wahudumu wachache wa afya umetajwa kama changamoto. Na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, changamoto hizo sio za Busia pekee.
Huduma ya bodaboda imewapa wengi katika kaunti ya Busia ajira, walioshindwa kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa fedha na waliokosa kazi hata baada ya kuhitimu. Benjamin Odaro ni mmoja wao. Alianza kazi hii mwaka wa 2009, lakini sasa wamekuwa wengi ajabu.
Sasa hii barabara yetu hii utapata hata mtoto mwenye ako standard 3 ako na pikipiki anaendesha.
Ukosefu wa mafunzo ya kutoa huduma hii imetajwa kama mojawapo ya sababu ya ajali za mara kwa mara barabarani.
Sijaenda kusoma, lakini ninaelewa kuendesha pikipiki vizuri, sheria pia naelewa.
Wengine wanapinga.
Sisi wenyewe tunachangia na spidi kubwa. Ukipata mtu akitoka hapa anaenda huko, lakini spidi yenye anakimbia na anatembea kwa soko, anakimbia spidi kubwa paka na huyu mtu akisimamisha kumuuliza mbona unakimbia spidi kama hiyo, uende utazabwa kofi.
Sio sisi tunasababisha, ni kwa sababu barabara zetu ni mbovu zaidi. Tunajisindilia tu kwa barabara moja sisi hatuna hata barabara ya kupita kando kama sisi kama watu wa miguu na baisikeli.
Ajali zinapotokea, wengi wao huhisi kutengwa katika utoaji wa huduma za afya Busia na hata Garissa.
Enyewe huwa zinatendeka, lakini sijaiona kitu kama ambulance pale. Huwa tu si wenyewe ndio tunaungana, tunawakimbiza kwa hospitali.
Ukiona sisi watu wa bodaboda sasa tumepata accident, hata ukienda hospitali huwa hudumiwi haraka. Saa zingine unaweza gongwa na gari upeleke hospitali na uachwe hivyo, hakuna mtu atakusaidia, mwenye amekugonga na anapotea anaenda.
Sasa taasisi ya utafiti wa matibabu iko mbioni kuchunguza iwapo hospitali za kaunti ya Busia zina uwezo wa kuwahudumia majeruhi panapotokea ajali.
There is even insufficient human resource. These are doctors, nurses, the health workers are few at the hospital. And also the facilities, the equipments are not there. Example, even simple X-ray in sub-county hospitals are not in existence.
Uchunguzi huo utakamilika mwisho wa mwaka huu, lakini tayari imebainika kuwa watu kati ya 2 hadi 5 hufika hospitalini kutokana na ajali ya bodaboda kila siku. Hata hivyo, takwimu za mamlaka ya usalama barabarani NTSA zinaonyesha kuwa kati ya Januari mosi na Juni mosi mwaka huu, watu 1780 wamefariki kutokana na ajali nchini. Kati ya hao, 505 ni wahudumu wa bodaboda. Idadi hiyo ikitanguliwa tu na wanaotembea ambao ni 584. Aidha, wahudumu wa bodaboda waliojeruhiwa vibaya katika muda huo huo ni 968. Abiria wa gari wakiongoza orodha hiyo kwa 1212 waliojeruhiwa vibaya. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.